Tu kwamba unaendelea kuenjoy, unamsikiliza professional DJ Dare. Yes, yuko hapa Mwanza, unatupata live 92.1, si tuko hapa Mikocheni Dar es Salaam 88.1, unatusikiliza live kabisa. Heshima Bongo Flava, Rich Msafi yuko hapa, Pure Magic yuko hapa na mimi niko hapa. Instagram safi sana, EastAfricaRadio, unatupata hivyo. Online pia tupo www.eastafricaradio.com. Tulisema leo ni heshima ya Bongo Flava.
Of course.
Yes.
Tuliposema kwamba leo ni heshima ya Bongo Flava, tulikuwa tunamaanisha Daz Baba, Daz Mwalimu atapita baadaye, lakini saa hii guess what, alikwambia pia Magic kwamba Hussein Machozi tutakuwa naye live, eh?
Tulikuwa tunamaanisha. Yeah. Yeah.
Tutakuwa naye live na tumeshampata. Brother, mambo vipi?
Inakuwaje dadake?
Safi kabisa, uko vizuri?
Ah, kama kawa.
Okay. Naamini tunapatana vizuri, tunaonana vizuri, eh?
Mimi nakuona vizuri, sijui kwa upande wako.
Mimi nakuona vizuri, mimi nakuona vizuri. Pia ulikuwa unasemaje?
Noma sana.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo Bwana Hussein Machozi anavifanya ni kuwasilisha muziki mzuri tangu anaanza game.
Oh yeah.
Bana, big up sana kwako brother kwa kipindi ambacho umeweza kufanya muziki.
Sahihi sana, alafu sio kwamba kwa kipindi mimi bado nafanya mwanangu. Wewe vipi babu?
Akusikii sana, akusikii sana.
Simaanishi kwamba umeacha game.
Sasa utanisikiaje sasa? Huwezi kunisikia kwa system ambayo iko. Unanisikia vipi? Huwezi kunisikia.
System ambayo ipo unamaanisha vipi?
Hii game sasa hivi ni kwamba ukifanya tu ngoma nzuri, yani kuna watu wanaipandia juu.
Ndio.
Kwa hivyo system ilivyo, mimi yani nikisema nichambue hiyo system ambayo mko nayo nyinyi kwenye Bongo Flava kwa sasa, itakuwa nadhani inaweza ikachukua takriban mwezi kiasi kwamba mtu aielewe aitie akilini. Ila kwa sasa hivi nikisema hiyo system nianze kuisimulia tutaharibu tu kipindi, maswali mengine yani kipindi kitakuwa hakina nafasi kubwa kwa sababu ya hiyo program ambayo tunaweza nikaiweka kwamba system, nazungumzia system. System ni kubwa na imekaa vibaya na ni mbaya ile mbaya kiasi kwamba mpaka wafe watu ndio watu wengine waweze kusikika.
Tukahisi
So nadhani yes.
Tulihisi kwamba msanii pale ambapo anatoa ngoma yake alafu yeye mwenyewe haipi time ya kuipa promotion, anaipandishia ngoma nyingine, ndio pale ambapo ngoma yake kama ni nzuri, hata kama ni nzuri kama vipi, ndio inapotea. Kumbe kuna system ambayo iko nyingine ambayo sisi hatuifahamu.
Ngoja nikwambie, ukisema hivyo unakosea sana kwa sababu wasanii sasa hivi wamekuwa wanatoa back to back. Mtu ndani ya mwezi anaweza akatoa ngoma mbili, tatu. Yeah? Sasa it means kama yani kwa jinsi unavyozungumzia kwamba akitoa ngoma alafu akaja akapandisha nyingine na uwe ile iliyopita, mbona hawafi tu kwao tukawasikia wamekufa?
Kwenye namna ambavyo ngoma ilipaswa kufika labda sehemu kubwa, kwa vile kuna ngoma nyingine imekuja, kwa hiyo watu wana pay attention kwa hii mpya ambayo imetolewa.
No, hapana, ni kwamba kwa jinsi Tanzania mashabiki walivyojengwa, walivyotengenezwa na media zilivyoweza kuhamishwa, ndivyo mmemfanya msanii sasa asiue ngoma iliyopita. Umeona, yani iendelee kuwa ngoma. Kwa hivyo ndivyo wanavyofanya. Of course mimi ukiniambia nifanye vile ambavyo wanafanya siwezi, kwa sababu sicho kitu ambacho nakiona kiko sawa. Mimi nakiona kiko kwangu tofauti sana, na hawakosei. Sio kwamba wanakosea, wanafanya vile ambavyo wanahisi kufanya, na mimi nitafanya vile ambavyo naweza nikafanya. Ndio maana unisikia.
Noma. Leo ni heshima ya Bongo Flava tumefanya, ndio maana tunapiga story na wewe Hussein Machozi kukuheshimisha pia kwa kile ambacho umekifanya kwenye tasnia.
Yeah.
Muziki wa Bongo Flava ama Bongo Flava kitambo imekuwa ikihusisha lugha ya staha kwenye matumizi ya lugha wakati mnawasilisha jumbe zenu. Na sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la wasanii wengi sana kutumia lugha ambazo ni chafu, si nzuri kwenda kwa walaji wa ile product kwa maana ya muziki. Unahisi hapa tatizo liko wapi? Lipo kwa wasanii ama lipo kwa jamii ama hivi vitu vimekuwa vikizunguka kwa jamii kwa maana wasanii wanawapelekea kitu ambacho jamii inakitaka?
Okay, iko hivi. Kwanza nataka nikurekebishe kidogo hapo. Unajua mimi niko makini sana na maswali, ndio maana huwa na marekebisho baadhi.
Okay.
Usinichukie, lakini ndivyo nilivyo.
Okay. Yeah.
Siwezi kufake. Ukisema kwa zamani unakosea, kwa sababu hakuna mziki wa zamani bro.
Okay.
Yaani ukinizungumzia mimi hapa sasa hivi unaongea na mimi kwenye interview, uongei na mtu wa zamani. Ushanielewa? Unaongea na mwimbaji wa sasa, mwimbaji wa kipindi hiki. Sawa?
Okay.
Sema tu kumekuwa na kauli mpya ambazo zinaingia kwenye uandishi wa muziki. Sawa? Kitu ambacho wanahisi kwamba nikitokana kwenye muziki watu watasikiza.
Na hii imekuwa ina mafanikio sana kwa watu wanaofanya hivyo, kulingana na kwamba mashabiki wametengenezwa hivyo, na hii imeletwa na mitandao ya kijamii kiasi kwamba hata medias mmehama kwenye uhalisia wa media, mmekwenda kwenye uhalisia wa social networks, ambako yani unahisi kwamba nikisema kile ambacho nakizungumza kila siku kwenye media kwamba ule uendeshaji wa media unahisi unakosea, ni bora nifanye kile kitu ambacho wanakishobokea sana. Yani kule kwenye mitandao si ndio watu wako hivi sasa, na mtu anaona na media lazima tuzungumze hivi ili tupate ile hivi, umeshanielewa?
Ndio.
Yes.
Kitu ambacho mnafeli, yani mnahamisha uhalisia wa media, mna ule ujinga ujinga wa kwenye social networks kule kwenye masahara masahara, kitu ambacho ndo kinafanya sasa kila mtu aone kawaida tu, kiasi kwamba mimi hata ukinipa interview kwenye radio naona kawaida tu, yani naweza nikakataa ngoma yangu, siwezi nikaituma moja kwa moja East Africa ikaende ikapigwa, kwa sababu hata nikipeleka kwenye social networks itapigwa kama inavyopigwa kwenye media, kwenye yani hakuna utofauti wa media, wa ukubwa wa media na udogo na ujinga wa social networks. Sijui mnanielewa?
Tunajaribu kukuelewa kwa sababu ni ujinga, ni vitu ambavyo watu wa social network ndivyo ambavyo wanavifuatilia. Yaani kuna habari nyingi sana ambazo zinatoka zikiwa ni za maana, huenda haziendi kutokana na hizo habari ambazo watu wanapenda kuzifuatilia za social network. Alafu pia wasanii na wenyewe wamekuwa ni wa kwanza kuweka hivyo vitu ambavyo wao wanahisi kwamba wanafuatiliwa.
Sasa okay, wasanii wamekuwa wa kwanza kwa sababu msanii unajua ni mtu mwenye njaa. Okay, tuna njaa sisi. Kwa hivyo ili kupata riziki kwa haraka nifanye kitu ambacho kinaweza kikanipa riziki. Sasa kama media mmeshindwa kumtengenezea msanii apate heshima fulani na kupata riziki, inabidi mtu ahame aende akatafute riziki. Kwa mfano kama nafanya kazi East Africa, sipati mshahara mzuri. Kuna radio nyingine inanitaka mimi naenda kulipa mshahara, sina ama. That is happening. Hicho ndo kitu ambacho kinaenda kutokea na kimeshatokea, si ndio? Kwamba mtu anaona kwa nini nipeleke wimbo wangu radio ama TV wakati nikiupost kwenye Instagram nikalipa wale ma influencer manini manini, ngoma inatoboa tu vizuri inaenda, nafanya nini radio ama nafanya nini TV? Ushanielewa? Kwa hivyo yani nyinyi wenyewe baadhi ya watangazaji ambao wanakwenda kuendesha TV ama radio bila elimu, bila usomi, wanafuata miemko, hiyo ndio ameharibu.
Ningependa kufahamu Hussein Machozi, kinachomdrive msanii ni kitu gani? It's a media, hiyo social influence ama yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe kwanza kabisa ni yeye mwenyewe, alafu inafuata ndio mambo ya media, social networks, lakini msanii kwanza anatakiwa kujiendesha yeye mwenyewe, na usipoweza kujiendesha yeye mwenyewe ndo vile unakufa na stress na nini, kwa sababu social media itakukosa, radio zitakukosa, television zitakukosa, utajikuta unauza mashamba kijijini Manyoni huko, utajikuta yani ili mradi tu maintain, mwisho wa siku umeporomoka.
Okay.
Hiyo ndio inatokeaga, lakini kwanza ni yeye mwenyewe.
Oh yeah.
Mzee wangu, hivi kwenye ile ngoma yako ya Kafia Ghetto
Yeah.
mwendelezo wake ilikuwa ni nini pale? Mbona kama story haikukamilika?
No, story ilikamilika, si mtu alidisappear.
Kwa sababu ndo baada ya kutusimulia vile ndo kwamba yeye Kafia Ghetto, Mnyamwezi umepewa kama umefikishwa kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo, ndo imeishiaga tu hivyo.
Na ingekuwa na mwendelezo isingekuwa tamu mpaka leo.
Kwa nini?
Yaani pale ndio inatakiwa ishi, yaani pale ndio ilitakiwa iwe mwisho. Ingekuwa na mwendelezo tu zaidi ya hapo, basi ingekuwa haina tena utamu yani. Yaani watu wangekuwa wanaichukulia poa tu, lakini still ngoma imekuwa kubwa mpaka leo kwa sababu mwendelezo haikuwa nao, yani hakukuwa na ile continue.
Nimeshuhudia back to back kibao za wa vijana waliokuja kwenye game sasa hivi ambao uliwatangulia before na wamekuwa wanakuja na ngoma za staili hiyo. Mfano mzuri Rasco Sembo alitoa ngoma inaitwa Pendo, sijui kitu kama hiko.
Lisa. No, Pendo. Yes.
Story ni ile ile ambayo wewe uliifanya back in the days. Akaja Rapture alichapa ile Lisa na ni kitu kile kile ambacho ulikifanya back in the days na nataka kama kukifananisha nacho, lakini still bado vijana wa sasa hivi ni kama wanaweka ile to be continue, yani kama kuna part 2 zake na haifanikiwi ile part 2.
Rapture wafanya Lisa.
Mfano kama Rapture alitoa part 2 yake, Na haikwenda kama vile ilivyoenda ile ya kwanza. Rasco Sembo hajarejea tena, sijui naye bado amekaa na wataalamu watunge story ya part 2. Na kwako pia ilikuwa ni ile moja. Nimeshuhudia video nyingi sana zikiwa zina mtindo wa to be continued afu haziendelei. Nafikiri ndo chanzo ambacho kilifanya pia na wewe usifanye ya pili, kwa sababu uliona kama haitakuwa na unyama.
Yeah. Okay, mimi of course mwanangu mimi sijisifu, mimi na akili sana. Yaani angalia kwa muda ule ambao tulikuwa tukifanya hizo video, mimi hiyo video nilienda kufanyia Rwanda, lakini niliogopa kufanya to be continue kwa sababu nilijua kabisa hii itaenda kuisha utamu wake.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa kama unabisha hata wewe kitu chako kifanye alafu kiwe kizuri, alafu bado ukitamani tena kukipigia to be continue, alafu utakuja kuniambia. Mimi siwaambii wasipige to be continue, mimi nataka wapige to be continue, lakini basi yani wao wana plan kidogo. Sisemi kwamba hawana akili ama mimi ndo na akili sana. No. Yaani nasema tu wapige to be continue, lakini ziwe to be continue kweli kweli. Yaani wasiwe wanajaribu jaribu. Yaani mimi najaribu kufanya to be continue, basi wafanye kweli kweli.
Oh yeah.
Si ndio? Nakumbuka back in the days mkubwa ushapiga makolabo kibao na ma remix kina DNA kina nani kina nani.
Yeah.
At that time Kenya mziki wao ulikuwa upo juu sana.
Yeah.
Natamani kukuambia kwamba ukiwa hapo Italy huku kuna baadhi ya wasanii ambao ulianza nao back in the days kwa pamoja. Nafikiri wewe ndo ulianza afu akafuata kwenye generation ofuata ya kina Baba Levo. Na sasa hivi ni kama
We, no, no, no. Baba Levo, ngoja tulia hapo. Baba Levo amenikuta Tetemesha, mimi ndo nataka nianze kurekodi, na yeye alikuwa amesharekodi ngoma ile mimi wewe ni mrembo, ile ngoma ishafanyaga zamani wale watu wa K Town People, sijui kama shakuwakumbuka.
K-Town people.
ndio.
Yeah.
Yes, mimi wamenikuta Tetemesha, bado hata sina hizi ndevu, hizi sina hata ndevu moja.
Kwa yeye ndo alianza.
Kwa hiyo usiniambie Baba Levo kanikuta, sema kwamba eti mimi ndo nimemkuta Baba Levo, sijui mimi ndo yeye ndo kanikuta, mimi ndo nimemkuta. Kwa hiyo watu wanapenda kunifanya mimi mkubwa sana, mimi nataka nielewe.
Kwa nini unakataa ukubwa?
Yaani mimi nataka nielewe.
Kwani
Yaani kwa nini? No, yani unajua mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini watu wananifanyaga mimi mkubwa sana, yani mtu mzima sana? Nashindwa kuelewa.
Oh yeah.
You know, nashindwa kuelewa kwa nini nakuwa mtu mzima sana? Yaani ama kwa sababu ya hizi busara nini nini.
Sasa unasikia mkubwa nilichokuwa nataka nikwambie hapo? Umeona kama hivyo ambavyo unasema kwamba Baba Levo alianza mziki before wewe kwa sababu ulimkuta studio. Na natamani kupata experience yako kwa mtu ambaye ndo alianza game kitambo kama hivyo.
Yeah.
This time around Baba Levo anamuita Diamond Platnumz baba. Sijui inakuwa inaleta picha gani kwa vizazi vinavyokuja kuona kwamba hata wewe mwenyewe ambaye umemkuta kwenye game unamsikia Diamond Platnumz ambaye ameanza mziki miaka 10 kadhaa iliyopita anaitwa baba na Baba Levo.
Yeah. Yes. Kumsujudia mtu ambaye, yani kumheshimu mtu ambaye amekuzidi kipato, amekuzidi everything, sidhani kama sio everything kwa sababu hajamzidi miaka, yani amemzidi kipato, sidhani kama ni dhambi, lakini ni msiba mkubwa sana kumuita mdogo wako baba, you know.
Ndio.
Yeah, yani sio mbaya kumheshimu mtu, kumuita bosi mtu ambaye amekuzidi pesa, lakini ni msiba mkubwa sana kumuita mdogo wako mtu ambaye umemzidi umri tena pakubwa, unamuita baba. Huo ni msiba mkubwa. Baba Levo chizi, hana akili. Baba Levo siku zote hana, yani si mtu ambaye Baba Levo anaweza akajilipua hata bomu kwamba jivike bomu watoto wako watakuja kula maisha mwisho. Yani yule anajilipua na anakufa, hana akili hata moja. Kwenye pesa Baba Levo inaponukia, pesa yote inaponukia kwenye pesa, Baba Levo anaweza akakata hata mkono wake. Kwa hiyo hata msimshangae. Mimi yule ni mwanangu, ndugu yangu kabisa.
Ndio.
Yaani kwenye hustling nikikusimulia mimi na Baba Levo tumetoka wapi, utasema mimi, yani moja kwa moja utaungana na mimi. Ila anakuambia kabisa Baba Levo kwenye sehemu ambako inanukia pesa anaweza akakata hata kichwa cha kwake, sio cha mtu mwingine.
No, noma sana. Yes, Hussein, kwenye miongoni mwa interviews ambazo umekuwa ukizifanya umekuwa ukinukuliwa ukisema waziwazi kabisa moja kati ya watu ambao hawajanufaika na matunda ya kazi zao ni miongoni mwao ni wewe hapo. Nataka nifahamu kitu kimoja, umefanya kazi chini ya Tetemesha Records kwa maana kwamba Kid Boy ndo alikuwa manager wako anakusimamia. Mlikuwa mnafanya naye kazi kwa staili gani mpaka inafikia kauli kama hizi, kitu ambacho watu wanaangalia na kupima ukubwa wako ulikuwa ni mkubwa sana kwa muda huo?
Jamani, mkisema Kidi amenidhulumu mtakuwa mnamuonea yule bro. Kwa sababu kipindi ambacho niko naye pia naye alikuwa anakula ugali na maharage hivi.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunatafuta njia, tulikuwa tunatafuta gap at least kuweza kukula hiyo bata yenyewe wanayokula watu wengine. Lakini baada ya mimi kuona sasa mama yangu yuko Manyoni anaumwa, sijui anatakiwa matibabu, mimi mwenyewe mamangu anakaa kwenye nyumba la tope lile la kukandika lile, kitu ambacho kilikuwa kinaniuma. Alafu mjini mimi ni star na kwa ajili yako unajua utaipenda sijui nini.
Yeah.
Nikaona no bro, nadhani hizi hatua tunapiga ndogo sana, inabidi tupige ndefu ndefu kidogo. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua kwenda kwa mpango wangu, lakini si kwenda kwa mpango wangu kwa nia mbaya na Kidi nimegombana naye. No. Kidi sijagombana naye na tulikuwa tuko safi na mpaka leo tunaongea, tunafahamiana, tunatembeleana. Ukitukuta sisi huwezi kutukuta, sijui huwezi ukahisi ni hawa watu walifanya kazi jinsi raia wanavyotaka kuileta, umeshanielewa?
Yeah.
But mimi na Kidi ni brothers, tunafanya kazi. Kidi hakuwahi kunidhulumu. Na sisi tulikuwa tunatafuta hiyo gap, na mjaribu kumjibu mchizi angalau ele. Yaani angalau tulikuwa tunatafuta ile gap ya kusema kwamba oh, tulishapita hatua hii, sasa tunakwenda kwenye mafanikio. Lakini hatua zilikuwa chache sana, zilikuwa fupi. Kiasi kwamba mafanikio nilikuwa naona yanachelewa. Ndio maana nikaona ni angalau ni step away kutengeneza hatua ndefu. Na ni kweli nimefanikiwa. Niko Ulaya kwa sababu ya muziki. Ushanielewa? Mimi nina kundi la watu ambayo nimelibeba kichwani, nikianza kuambia ni watoto wangapi nasomesha, nikitaka kuambia ni matatizo mangapi ya watu wasiokuwa hata ndugu na yatibu, huwezi ukaamini.
Mhm.
Yes, kwa hivyo hicho ndio nilikuwa nakitaka, niwe mtu niwe na jina, but niweze kusaidia, yani niweze kuwa daraja la watu fulani ambao wananihitaji kwa upande mmoja ama mwingine.
Oh yeah. Hekima ni nyingi sana kwa Hussein Machozi na leo tuko naye hapa kwa ajili ya heshima ya Bongo Flava.
Yeah, for sure.
Kuna kitu mimi natamani utusaidie. Sanaa ni kubwa na wako wasanii wengi, lakini pia katika sanaa hiyo hiyo kuna wadau wengi ambao pia na wenyewe wamenufaika kutokana na sanaa. Sasa kuna shughuli ambayo ipo, sanaa kuwa jambo fulani hivi ambalo ni rasmi kwamba wakati ni mpiga picha, labda ni mpiga picha wako anastaafu ama anaondoka kufanya kazi na wewe, kunakuwa kuna yale manufaa ambayo wanapata kama watu ambao wanakuwa wameajiriwa serikalini, kwamba kuna NSSF, kuna vitu vyake ambavyo watavipata, yale mafao anayapata baada ya kumaliza kufanya kazi.
Yeah.
Kwa nini watu wanaona kama vile mziki watu wanafanya watu wengi, lakini akiondoka basi hiyo imeisha? Yani wewe umeondoka, ni mpiga picha tumemaliza, ni director tumemaliza, tumeondoka. Kwa nini hakuna huo mpangilio ama muendelezo wa manufaa kwa watu ambao wanahusika na hii sanaa?
Okay, iko hivi, mimi nadhani serikali ilitakiwa iliangalie. Unajua walianza kuichukulia poa sanaa zamani sana, lakini wasingeanza kuichukulia poa sanaa, iko hivyo vitu vyote ambavyo unavizungumza hapa sasa hivi vingekuwa vina royalty. Yaani kwamba mimi nikitoka lazima kuwe kuna mafao yangu niliyofanya.
Mhm.
Yaani niwe kuna mafao yangu ambayo yako yananifuata nyuma, kiinua mgongo kwa jina lingine tunaweza tukaita, si ndio?
Kabisa. Mhm. Mhm.
Lakini hiyo haipo kulingana na kwamba hakukuwa na system nzuri ya kusema kwamba huyu mwanamuziki amefanya, amesajiliwa hapa. Tulikuwa tunasajiliwa of course COSOTA. Mimi nimejisajili COSOTA, nilikuwa na wimbo nimefanya na Skywalker ambao sasa hivi hata haupo, ndio nilikuwa nimesajiliwa COSOTA, lakini mpaka sasa hivi nikienda COSOTA taambiwa mimi mpya, sijajisajili. Sijui unanielewa? Sasa hiyo kitu ndio inafanya watu watu wanaondoka kimya kimya. Yaani kwamba ukiondoka mpiga picha umeondoka, hakuna mzigo wako unaofuata nyuma.
Yeah.
Ni kulingana kwamba mazingira hukutengenezewa before. Yaani sasa hivi mtu unakuja ukianza kukusanya ngoma zako unaziweka YouTube, unaziweka Spotify na nini, ndio unaanza kuonekana eti huyu anajielewa. Sasa ngoja nikuulize, mimi natakiwa nijielewe mimi, kwani muziki nakula mimi peke yangu au wa kwangu? Si muziki tunakula wengi, huo muziki wangu mimi unaliwa na watu wengi sana. Lakini hao watu wengi hawawezi wakakaa kukuamsha ama kukutengenezea mifumo ambayo inaweza kufanya wewe ukawa na kiinua mgongo. Wanachokifanya wewe ni kutafuna, ni kukutia giza. Mimi naweza nikakusimulia, kuna siku moja nilipelekwa kusaini Kariakoo na Babu Tale. Nilipelekwa kusaini kwenye kampuni moja ya Wahindi. Ile kampuni ilinisign, nilikuwa sijui hata inaitwa kampuni gani, lakini alinihakikishia usalama. Akaniambia Hussein, nakupeleka jamani, usalama nikija kusign. Nikawa najaribu kutaka kumuuliza maswali, akaniambia wewe sign unataka kuharibu wewe, unaharibu.
Ndio.
Unaona? Basi nikasign zile kipindi hicho kwa ajili yako, ndo kwenye miito ya simu. Nilikuja kupigiwa simu siku moja na mtu ambaye anafuatilia anaitwa MX Carter. Akanipigia simu akaniambia, Hussein, una pesa yako hapa Spice. Ile kampuni kaja nikagundua inaitwa Spice. Sijui Spice sijui. Nikamwambia okay mwanangu, da fadhali hii imepita miaka kama 8 hivi sijapigiwa simu yani. Kila nilikuwa nikiuliza sipewi jibu. Akaja akaniambia una pesa yako mwanangu, njoo uchukue. Sasa kwa I'm just curious, nikamwambia I'm just curious. Niambie shilingi ngapi mwanangu ipo? Yani angalau nitoke nyumbani na kimuemue ile, yani nitoke Kenyama nimeliwasha mashine hiyo. Akaniambia na shilingi 80,000.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa imepita ndani ya miaka 8.
Okay.
Alafu ngoma zilikuwa ndo kika kika mzee, kila ukipiga simu yako kwa ajili yako inaita. Wewe uongo, wewe si mtoto mzuri. Hujawahi kupiga simu hebu niambie.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa ajili yako hujawahi kusikia, niambie kama sema uongo hapa kama ni kweli.
Nimewahi kusikia, nimewahi kusikia.
Ehe, kwa hivyo nikaambiwa na shilingi 80 ndani ya miaka 8. Nikamrudia Babu Tale, nikamwambia Babu Tale, nimepigiwa simu na ile kampuni ulionipelekaga, wamesema na shilingi 80,000. Akaniambia sasa ndio hiyo mdogo wangu, ndio hiyo. Utafanyaje? Ndio hiyo. Nikamwambia basi njoo na wewe twende mimi na mguu kwa mguu mpaka pale, twende tukachukue hizo 80 kweli. Kama na wewe itakuingia akilini twende.
Ndio.
Babu Tale akasema sikiza, mimi nitakuja nikuchukue niende nikajaribu niongee nao, maana wale wanangu wale wote wangu. Nikamwambia basi njoo. Akaja akanichukua na gari yake mpaka kwa MX Carter. Ilikuwa ni nini ile plaza ya pale wapi ile Masaki, kuna jumba fulani pale ndio wana ofisi zao wale Spice. Akanichukua mpaka pale tukaenda. Nikamuuliza MX Carter, hivi kweli jamani unanipa shilingi 80 ndani ya miaka 8?
8, yeah.
Akaanza kunihesabia, akaniletea lidawati sijui la makompyuta pale. Nikamwambia bro, basi family life, hiyo pesa hata siwezi kuchukua. Hiyo pesa nenda kanywe soda wewe na mkeo. Nichomwambia nicho. Nikaondoka, sikuwahi tena kuuliza, sikuwahi tena kufuatilia. Kwa hiyo nimekupa mfano wa wadau wakubwa ambao wanajifanya ma innocent, yani akiongea hivi kwenye TV ama kwenye radio unamuona ni mtu wa ulai, huyu anaenda peponi kesho. Umenielewa? Lakini kumbe ni hatari, hatari. Hao ndio wanafumba macho wasanii, wanawaruvia giza kule kwetu tunaita manyoya. Wanawaruvia giza, wanawatengeneza, yani wanawavuruga wasione haki zao. Na haki watakuja kuitengeneza kwa mtu ambao wanamtaka wao, kama walionao sasa hivi. Ndio yani hakuna mtu anaweza akapata haki zote kuchukua pesa mpaka za uvunguni kule kijijini kama Diamond Platnumz. Ndio maana anazidi kuwa tajiri, kwa sababu tayari yuko na watu ambao wamemchagua kumfanyia kile kitu ambacho ni haki, ni sawa. Na ndio maana siku zote anaweza siku zote anaweza kuwa tajiri. Na hakuna mwanamuziki atakayeweza kuja kupenetrate kama Diamond kwenye huu muziki, labda afe. Kama Diamond hakuna, na ni kwa sababu alichaguliwa kwamba huyu sasa tumfanyie kweli. Na kwa nguvu zake na ujanja ule wa kuumiza wenzie, kila kitu kuwalala, kutengeneza magumu, kushika ile dhahabu kwa juu, ili kumfanya awe pale. Lakini kiukweli ni kwamba inauma nyinyi juu. Nyie siku zote ni watu wana na chuki. Mimi na chuki, naongea fact. Mimi simchukii Diamond na niko kwa kweli anachokifanya, lakini hakuna mwanamuziki atakayekuja kutoboa kama baba yake. Wallahi nakwambia, kama siko kilamba changu kuna mtu atakuja, lakini hivi hakuna mtu iko hapa kama alipa kaburi.
Kama network kidogo.